Wastahili, wastahili. Ya utukufu maishani mwetu, tunasema, tunatangaza kupokea uliye juu sana. Mungu mwema, Bwana Mungu wa uweza, kupokea. Tumalize na hii. Muinulie tena Bwana mikono yako, na usiwahi choka kuinua mikono. Sema, Bwana Yesu, utakaponibariki na kuniondolea haya matatizo na kuiondolea familia yangu aibu, nitakushukuru milele. Na kila wakati nitakapoona matendo yako nitalishukuru jina lako. Sema, Bwana mwenye rehema, naomba kuanzia leo nipe amani ya moyo kwa sababu ya kuitembelea jamii na familia yangu. Sema, Bwana Yesu, nipe amani ya moyo kwa sababu ya kupigania jamii na familia yangu. Siku ya leo, kabla sijahubiri neno, simnikubalishe nifanye vile ninasikia Bwana akiniambia. Naomba niletewe mafuta John huko kwa ofisi. If you know ya kwamba wewe ni mpangaji, yani unalipa nyumba unayoikaa, na if you know your mother analipa nyumba anayokaa, haya mambo nataka niyapatie only 1.5 half year. Ninaamini Mungu atakuwa amesolve hizi problem. Mambo ya kupanga nyumba ni magumu sana, haswa utakapojipata ya kwamba wewe na mzazi mnalipa nyumba. Sio jambo nzuri na sio jambo la kawaida. Praise and worship team pamoja na microphone zenu mnaweza ondoka. Wacha niombe na hawa watu, niweke kwa hiyo sahani kidogo tu, halafu John nikupake haya mafuta na nitangaze Mungu asolve hizo problem. Wapangaji, wapangaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, haya mafuta siku ya leo ninapowapaka, ninaachilia uwezo wa kupata nyumba zao, kupata mashamba yao kwa njia ya kiungu, shamba na nyumba kwa njia ya kiungu. Ninatangaza plot na nyumba kwa njia ya kiungu, na shuhuda zitatokea za ajabu za plot na nyumba, shamba na nyumba, maana haya ni wewe utakayatenda kwa jina la Yesu Kristo. Si wangekuwa wamefika hawa watu? Sina dakika nyingi. Nikikuanoint unapita hivi ukishukuru Bwana, shamba na nyumba, shamba na nyumba, In the name of Jesus. Shamba na nyumba, shamba na nyumba. Atangaza shamba na nyumba, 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 shamba na nyumba. In Jesus name. Shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba. Natangaza shamba na nyumba, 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 mzee, shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba. In Jesus mighty name. Shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba. In Jesus name. Shamba na nyumba. Enda upokee shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba. Within no time, shamba na nyumba, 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 shamba na nyumba. In Jesus name.
Nahitaji ndio yako Yesu tu.
Shamba na nyumba, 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 shamba na nyumba,
Ninataka ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu.
shamba na nyumba, shamba na nyumba. Enda upokee shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba, shamba na nyumba.
Ninataka ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu.
Within no time, shamba na nyumba, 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 shamba na nyumba.
Ndio yako ndio itanisimamisha. Ndio yako itanifungulia milango. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ninataka ndio yako Yesu tu. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ninataka ndio yako Yesu. Ndio yako, ndio yako ndio itanisimamisha. Ndio yako itanifungulia milango.
Zeian, Jesus name.
Ndio yako ndio itanisimamisha. Ndio yako itanifungulia milango.
Shamba na nyumba, Jesus name. Shamba na nyumba, Jesus name. Wewe ni Bwana.
Amen.
Hallelujah.
Wewe ni
Ni Bwana.
Amen. Hallelujah.
Wewe waweza. Amen. Hallelujah. Wewe waweza. Amen.
Hallelujah.
Unastahili. Amen. Hallelujah. Unastahili.
Amen. Hallelujah.
Wewe watosha. Amen. Hallelujah. Wewe watosha. Amen. Hallelujah. Wewe waweza.
Hallelujah. Wewe waweza. Amen. Hallelujah.
Amen. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Yeah, Mungu awabariki. Naweza hata nyinyi mkaketi. Nisiingie kwenye nyimbo, maana ningetaka kunena kwa ufupi alafu niweze kuondoka kidogo, na Mungu wetu ni mwaminifu. Praise the name of the Lord. Sauti yangu inaweza kuwa si sawa sana. Wiki hii Mungu amenineemesha sana. From Monday ama kuanzia Monday, Mungu amenifungulia mlango. Nimekuwa Inooro Kwa radio kuanzia Monday na mpaka Friday. Friday nayo pia nilikuwa usiku, nilikuwa Muoroto FM kwa kesha ya Muoroto, nikaamkia tena Sholo FM. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na nimekuwa na mikutano kadhaa nje. Nilikuwa na mkutano kule Lunda, nilikuwa na mkutano kule Nakuru jana, tulikuwa na Pastor Magi. And I thank God kwa sababu kutoka Monday imekuwa ni kuhubiri kuhubiri ama kuongea kuongea mpaka ndio maana unasikia koo iko hivyo. Na pia si nimekuombea. Praise the name of the Lord. Na mimi naamini wewe unachomoka na familia yako inachomoka. Praise the name of the Lord. Ni ombi langu ya kwamba tutamtumikia Mungu tukiwa na furaha. Na hakuna vile unaweza ukafurahia wakati unaona jamii yako imefinyiliwa na mambo. Lakini naweza nikakuomba, simama kwa ajili yao. Bwana apewe sifa. Mimi nimesimama kwa ajili ya familia yangu na nimeuona mkono wa Bwana. Kuna wakati ambao ni mimi tu nilikuwa tegemeo kwa familia, lakini leo hii kila mtu amejisimamisha. Praise the name of the Lord. My brothers, hata wengine wamebarikiwa kuniliko. Bwana atukuzwe. It is my prayer, hata kama washawahi kukosea, mi familia yangu ishanikosea, washanipiga hata vita ya mwili, wamenifanyia dhihaka na mambo mengi, lakini nilifika mahali nikajua hawa nisipowasamehe sitaweza kuwaombea na hawataweza kutokea maishani. Kwa hivyo ilibidi niweke mizigo chini ili niweze kusimama na wao. Alafu hakuna kitu kizuri kama kujua kuna mtu wa damu yako yuko duniani, hata kama hamsikizani, huyo mtu ni wa maana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni ombi langu mchana wa leo, hata kama jamii yako washawahi kukosea, wasamehe na uanze kuwaombea na kumwambia Bwana niinue na uwainue. Praise the name of the Lord. Neno hili ambalo ninalileta kwako ni la mtu ambaye anaitwa Paul. Nataka twende katika kitabu cha Waroma, Roman 1, kitabu cha Warumi 1, na nitayaongea haya maneno kwa ufupi na halafu nitakuacha mikononi mwa Steve, na ninaamini utazidi kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Na Paul, kuna maneno hapa anaongea, anasema ya kwamba Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo Paul anatuonyesha katika hiki kitabu, na jambo ambalo ninaweza kukuambia la kwanza ni kujielewa. Understand yourself. Jielewe who you are katika familia yako, who you are. Wengine tumeitwa ili tuwe intercessors, to intercede kwa ajili ya familia. Wengine tumeitwa na watu wengi sana ambao wameitwa ili wa intercede kwa ajili ya familia huumizwa moyo sana na familia zao. Praise the name of the Lord. Kama Mungu amekuita ili usimamie familia yako na maombi, mara nyingi wale watu watakwaza moyo wako, na mara nyingi watainamisha moyo wako, mara nyingi watayafanya mambo ili usikie ya kwamba kama unaweza waachilia, Mungu afanye tu vile anaweza fanya na wao. But it is my prayer, Jielewe wewe ni nani katika ile familia. Licha ya kusukumwa, licha ya kutukanwa, licha ya kushabio, wanaongea maneno yasiyofaa juu ya maisha yako, understand yourself. Na jambo lingine, stand in the gap. Simama kwenye mwanya wako ama kwenye nafasi yako na usiwahi ondoka. Praise the name of the Lord. Kuna mtu anaitwa ndani ya familia awe advisor. Uadvise your family. Uadvise wale mnafanya kazi na wao. Uadvise watu wengine ndani labda ya nyumba ya Bwana. Ni vyema sana kuelewa na kuangalia. Kuna watu labda ushawaipatia advice na wakasaidika. Usikose kuelekeza yule mtu katika maisha yako. Na mara nyingi kama umeitwa kuadvise na kuongoza, even wale una advise na unaongoza, hata wao watakukwaza. Ili useme wacha akae na ujinga wa, ama wacha afanye vile anaonelea ni vizuri. But angalia mwenzako, mwambie usife moyo, mwambie fanya hii kazi, Mungu atakulipa. Praise the name of the Lord. For that, Paul anajielewa ya kwamba ameitwa yeye awe mtume, ameitwa aihubiri Injili, hajaitiwa mambo mengine. Awe mtume aihubiri Injili. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunaliona ni mtu kujielewa, nimeitwa kufanya nini ndani ya nyumba ya Bwana. Umeitwa kufanya nini? Na je, una mzigo wa kufanya vile umeitwa kufanya? Je, in your family una hiyo burden ya kufanya vile umeitwa kufanya? Bwana asifiwe. Na lingine ni kuuliza, unalifanya hilo ambalo uliitwa kufanya? Na unalifanya kwa uwezo gani? Ama unaifanya mpaka wapi? Praise the name of the Lord. Watu wengi walio na mzigo wa jambo fulani, hilo jambo linawasumbua. Mimi sio mara moja nimewekewa chakula, ninaangalia chakula, ninakumbuka kwetu nyumbani, kuliko nikule chakula ninaanza kulia machozi, nikijiuliza kwetu kutawahi patikana chakula ya aina kama hii? Ndugu zangu na dada zangu watawahi enjoy kitu kama hiki ambacho leo hii mimi na enjoy? Kwa hivyo katika chakula nilipata nafasi ya kuombea familia yangu. Bwana apewe sifa. Mara nyingine nikaenda kwa mzee anaitwa Kaloki, na wakati huo tulikuwa chini sana. Sisi kwetu tulikuwa tunakalia mikebe, na mama yetu kama angetengenezewa kiti wakati ametoka kibarua makuchuna kahawa na amekosa kuni za kutupikia, ile kiti ilikuwa inapasuliwa inatupikia chakula. Sio mara moja kuona mamangu akichukua beshen ya plastic aweke kwa jiko ili moto uwake, na vikombe vya plastic ili tule sisi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati huo nikatembea kwa huyo mzee, kapata ako na kanyumba, alafu mke wake alikuwa anachona hizi vitambaa za cloth. Alafu alikuwa ametandika vizuri tu stool. Hakukuwa na kiti hizi armchair wala sofa set. Nililia machozi nikauliza Mungu, my God, kuna time nitaona nyumba yetu iko na stool kama hii na isipike chakula siku moja? Maana kiti yetu iliingia kwetu. Bwana asifiwe. Nyingi zake ziliishia kwa jiko. Mi sijui kule umetoka, lakini sisi ama mimi nimetoka mbali sana.
Ukiona ninampenda Mungu leo, ukiona nina mzigo jamii yako ibarikiwe, sijui kana kwamba jamii yako inakaa kama jamii yangu. Tulilala kwa nyumba moja, mimi na mama na watoto 7. Tulikuwa tunalala kwa rumu moja. Mamangu alikuwa amekomboa karumu kamoja, maana ndiko alikuwa anajaribu sana kukalipa. Kushuna kahawa na mambo mengi tumefanya. But wakati nilijielewa nimeitwa kufanya nini, nikaingia kwenye laini yangu ya kulilia familia, kuiombea, na sio hivyo tu, kutolea familia yangu sacrifice. Bwana asifiwe. Siku ya leo kuna watu ambao ninajua wanapenda jamii zao. Kuna dada ambaye ananishangaza, maana tangu tujuane yeye sijui kana kwamba kuna mwezi ambao hajawahi ingia kwenye ofisi kutoa sacrifice kwa ajili ya familia yake. Every time hata akisikia familia yake itakutana, lazima amtolee Mungu sacrifice ili kuwe na amani na Mungu aweze kuonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu dada simama. Hana. Huyu dada, Bwana asifiwe. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ angegagia. Huyu ana mzigo wa familia yake kwa jinsi ya kawaida. My friend, jielewe umeitwa, ulizaliwa kwa nini kwa hiyo familia. Na siku moja, hebu fanya mahesabu familia yako without you. Your family without you. Unaweza ukakaa chini dada yangu. Bwana asifiwe. Pastor Maggie, sijui kana kwamba, hebu nikutumie kidogo. Sijui kana kwamba ushawahi fanya mahesabu, yani familia yako without you ingekuwa wapi siku ya leo? Bwana asifiwe. Maana najua pengo ambalo umesimamia familia ni kubwa sana. Bwana asifiwe. Na hii ndicho kitu ambacho unafaa kujua ya kwamba haujakuja tu kwa ile familia hivi hivi. Wewe ni mtu wa maana sana hata kama hauna pesa. Pesa zitakuja. Sina kuombea. Pesa zitakuja. But have burden, kuwa na mzigo wa kutaka kuona familia yako imetokea. Praise the name of the Lord. Tumia your effort, tumia nguvu zako kuona ya kwamba your sister, your brother hatalia machozi. Amen. Hebu angalia mtu mwambie wewe ni wa maana kwa familia yako sana. Mwambie haijalishi vile wamekufanyia, wewe ni wa maana sana. Praise the name of the Lord. God bless you, Pastor Maggie. Amen. Ukamtumishi. Huyu ninamjua. Amen. Huyu ninamjua. Sasa sijui kana kwamba ushaifikiria familia yako without you ingekuwa namna gani? Maana huyu sijui ni akiwa kipi ama alikuwa amenini. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa na uwezo. Baba yake anaenda anauza miti. Yeye anachomoka anaenda anasema ya kwamba hakuna mti mtabeba. Maana baba yake anauza akanini. Si unajua kunini? Huyu anachomoka. Anasimama anaambia baba, hakuna mti unakatwa. Na mingine ilikuwa imekatwa, si ulikataa iende? Bwana asifiwe. Huyu paka anaitiwa chief, anaambia chief, una clown ya serikali na mimi nina hii familia. Amen. Na nimekataa na nimesema hapana, hata ushikane na hao watu. Huku hakuna mtu huyo akegurukia. Amen. Na kwa sababu yake leo hii ndugu zake, mama yake na watu wao wanakaa vizuri. Kwa hivyo alipojielewa Ya kwamba yeye ni mtu wa maana kwa hiyo familia. Huyu amefanya miujiza na mambo ya ajabu yatendeke. Leo hii kuna siku nilisema nitatembea kwa familia yao. Baba yao alisema atanunua kuku, alinunua jogoo, nikaenda nikakula, nikabariki hiyo familia. Praise the name of the Lord. Jielewe, jijue, wewe ni mtu wa maana katika familia. Praise the name of the Lord. God bless you. God bless you. Kuna watu ninapenda sana, na sio kujisemesha, watu ninawapenda. Mr. John Boro. Boro simama. Boro, wakati Mungu alimuokoa kwa hii church, wale ambao wanaweza jua Boro, every time tukiingia kwa maombi ama nguvu za Bwana zikishuka, Boro alikuwa analia, wale wanajua mpaka anazilahi. Wakati mwingine anasema achukuliwe apelekwe kwa ofisi. Siku moja nikataka kujua kwa nini Boro anakuanga na huzuni hivi na analia sana. Akaniambia, ninaombaga Mungu aokoe familia yangu, siku moja tu nijione kwa hii church na mmoja wa familia yangu. Maana kama wanaweza kutana na hizi nguvu, I know God anaweza akabadilisha familia yangu. Amen. Thomas, kuja hapa. After prayers, kuja. After maombi, Mungu akaokoa ndugu yake Thomas. Hug your brother. Amen. Boro mpatie kiti hapo akae hapo. Na mtafutie tu maji ya kunywage hapo. Ni wewe ulimuita kwa salvation. Praise the name of the Lord. Tunafaa kuwa na mzigo kama huu. Hawa watu siku moja, wakati ambao tulienda Heaven's Gate, walishikana wao, maana tulikuwa na Toma, tulikuwa na yeye na Kamande, brother yake anaitwa Kamande. Walienda wakakaa mahali, wakasema wacha tuangalie ni mambo gani huaga yanasumbua familia yetu. Hawa watu waliomba. After maombi, zile masaa tulikuwa tumesema tukutane, wakani hijack kabla sijaenda kwa wale wengine. Wakaniambia, Dad, kuna mambo tumekubaliana tuombee Mungu afanye. Leo hii ukienda kwao, amen, ukweli wa Mungu, wanaambiwa wanatoaga pesa Shakahora hawa. Ni uria Ngai ekite thĩinĩ wa family hiyo. Mungu ametenda mambo ya ajabu ndani ya hiyo familia kwa sababu ya kukubaliana kwao na Boro kuwa na burden ya kutaka kuona watu wao wameingia kwa kingdom ya Mungu. Ati tu wawe wanashikana mikono, wanaombea familia wakiwa pamoja. My friend, ushawahi kuwa na mzigo wa kutaka kuona? Huyu ni mwingine Georgie. Georgie kila wakati alikuwa analia, Mungu leta familia yangu. Na siku moja mliona babake hapa na mama yake na brother yake, na walikutana na nguvu za Bwana. Na leo hii ndugu yake sijui ako na supermarket gapi. Wakati huo ilikuwa moja. Saa hii wamebarikiwa. Dada yake, imagine, tulikuwa tunaenda mazishi na huku sijui ni wapi. Yeah, tulikuwa tunaenda mazishi ya mamake Wanyoike. Imagine tukatafuta mahali tunywe chai. Mahali tuliingia tukaona ndipo pazuri. Amen. Kuingia ni supermarket lakini iko na hoteli ndani. Kwenda kuingia supermarket tunaona msichana anatokea akicheka. Amen. Akatusalimia, hatumjui. Amen. Aliposalimia Georgie akamuuliza, yani my brother hunijui?
Aliacha dada yake amekonda, kamenona mpaka kanaenda hivi. Amen. Alafu amekuwa mweupe. Na imagine supermarket na hoteli ni ya kina Joji, na Joji hajui. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu ya mzigo wa kuwaombea, hata tulipokuwa tunakunywa chai aliniambia, ai, huyo ni my sister, Mungu amemfanyia hivyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tulipoenda tukaambiwa turudie hapo, tukarudia hapo. Walifanyia Joji ka shopping kazuri. Unajua hao ni kuchukua tu, ni kwao. Amen. Kitu ambacho walisahau ni sisi tu. Lakini Joji alirudi na mzigo, na akajua Mungu ametenda. My friend, have burden. Kuwa na mzigo kwa ajili ya watu wenu. Obey your family. Obey your brothers and your sisters. Cry before the Lord. Ambia Mungu wainue, wabariki. Wengine watolee mpaka sacrifice ili Mungu awakomboe. Hakuna kitu kizuri kama brother and sisters kukaa pamoja kwa umoja na kwa upendo. Psalms 133. Tusome Psalms 133. Siendi sana. Ninataka tuwe na burden. Uwe na burden. Hata Steve aliletwa church na Eliza. Sijui kama Eliza uko huku leo. Sister ya nani? Ya Steve. Walikuwa naenda church ingine iko na huku Kithogoro. Sister yake akakuja siku moja, anaitwa Eliza. Eliza, you are here today. Ukiona hasimami, maana anaelewa jina yake hayuko hapa. Lakini aliomba sana ndugu yake na baba yake na watu wao wakuje hii church. Na walikuja. Leo hii tunamuita nani? Pastor Steve. Lakini Pastor Steve alivutwa na maombi ya dada yake wakiwa na baba yake. Oh my God. Hebu shika mkono wa mwenzako, mwambie please, waombee, Mungu atatenda. Praise the name of the Lord. Psalms 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Yaani watu wale wameitanishwa kuishi pamoja kwa umoja. Hebu one vile Mungu anafanyaga. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake. Aha. Ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana huko ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele. Wakati ambao familia imekuwa na unity na watu wanakaa pamoja kwa umoja, Mungu ana command, anaamuru baraka zije katika hiyo familia. Mwathani arogocwo. Siku moja, na sorry Waithaka, utanisameheanga siku nyingi. Siku moja nilikemea Waithaka. Amen. Na anajua nilimkemea. Nilimkemea kwa nini? John, Toma wamechukuana na brother yao Kamande, walikuwa naenda pale kwa kale kamti. Wanakaa hapo wanaongea, wanacheka. Nikaigua kiundu ngoria atiriri, Mungu, ninaweza ona kweli brother yangu tunacheka hivi na yeye? Ninaweza ona familia yangu tunakaa hivi? Na Mungu alinde umoja wenu. Praise the name of the Lord. Alafu Waithaka sijui alitoka wapi huyu. Amen. Akaenda akaingilia mkutano wao na akawatawanya. Nilimwambia kuja hapa John, Kuja hapa. Na nikamkemea. Nikamwambia wakati mwingine nisiwahi ona unaenda kuharibu mkutano wa. Si nikwambia hivyo Waithaka? Na Waithaka akaniambia, "Woi, sorry, sorry, sorry. Sikuwa ninajua ninakosea." Praise the name of the Lord. Wapendwa, familia kukaa pamoja kwa umoja ni gharama kubwa sana imelipwa. Na ni lazima kuwe na mtu ambaye ananyenyekea na anajifanya mambo mengi haoni na hasikii, ndio familia ikae pamoja. Ni gharama kubwa sana. Na kwa ajili ya hili jambo la umoja wa familia, Mungu anacommand baraka. Unaweza kuwa wewe ndio umeitwa ili ulete umoja kwa familia yako. Praise the name of the Lord. That unity. That unity. Hata wana wa Zebedi, Yesu aliwaangalia vile wanapendana mpaka walikuwa na business, family business ya kutega samaki. Wote walikuwa wanatega samaki pamoja. Yesu aliwaita wote watatu pamoja, na wote wakawa mitume wake, na wote akawa anafanya kazi na wao, na alikuwa amewapenda sana. Praise the name of the Lord. My friend, hebu geukia mwenzako mwambie my friend, mwambie tamani kuona umoja huu na upendo huu. Praise the name of the Lord. Maana wakati tutaweza kushikana, na hata kama itatugharimu, Pastor Christine, hata kama itakugharimu utengeneze kitu kwa familia yako ili wakuje tu wakae pamoja, muongee pamoja na mkule pamoja. Amen. Wacha ikugharimu. Na wakati tumekutana tusiongee ya kwamba wewe ulinifanyia. Tuseme nimewaita ili tule na tunywe pamoja, alafu niwaombe tusahau yaliyopita, tuwaze mapya. Gharimika, maana kuna faida kwa unity ya familia. Samehe watu wenu. Forgive your sister. Forgive your brother. Praise the name of the Lord. Na wakati unaona kama ni kugumu sana, wakati mwingine watolee dhabihu. Ambia Jehova, ongea na my brother, aachane na haya mambo anakuaga nayo. Muendee Mungu kwa sadaka na dhabihu kwa ajili ya kuchange kwa your family. Praise the name of the Lord. Tulikutana mimi na familia yangu, tukasema mamangu hajapelekewa mahari, hajamaliziwa vitu zile zinafaa kupelekwa kwao. Na tulipokaa chini, ndugu zangu wakaongea, mimi ndiye naongeaga nikiwa wa mwisho. Napenda sana kusikiza. Ndugu zangu wakaongea, wakaongea. Alafu nikaongea nikiwa wa mwisho. Kawaambia tumuite my dad tuongee pamoja. Na my dad amebarikiwa, ni wa wake wawili. My dad ni wale wazee wamebariki wasiojua kujipanga. Praise the name of the Lord. Najua kwa hii church tuna mzee ambaye ninajua ako na wake wawili na wote wanakaa vizuri, na watoto wa huyu na wa huyu hawapigani. Amen. Wanakaa pamoja, na hata watoto wale wakimaliza shule, mimi kile kilishangaza, wanakuja kusomea college kwa huyu mwingine. Na ni mzee wa hii church na si wa Ithaka. Bwana asifiwe. Ni mzee wa hii church. Praise the name of the Lord. Na wanakaa hivyo, lakini yule mzee amejipanga ya kwamba hata huwezi jua. Si mnajua mzee Jao? Yule anakaanga pale, yule fundi wangu, huyo mzee ana wake wawili kama hujawahi jua. Mama Mburu ako hapa, mnaonanga ako sawa.
Huyo mke mwingine ako Kinangop na anakuanga sawa. Na hiyo familia inakaa sawa. Na alikuja kwa hii church akiwa na wote wawili. Nilimwambia mzee, bora kujipanga na ukunywe supu kabisa. Maana siwezi mwambia tupa huyu, kaa na huyu. Faida yao ni yeye anajua, na alikuja akiwa na wao. Susalimie mwenzako mwambie ushaijua hiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ukiangalia huyo mzee unaona hana stress na ni mnono, maana anakula huku, anakula pande hii. Amen. Akisikia stress na huku. Amen. Na sichangii mtu afanye hivyo. Amen. But ni vizuri kujipanga. Baba yetu wakati alioa huyo mwingine alimpenda na akapenda watoto wake, sisi akatuweka nje. Siku moja nilienda akaniambia kwamba nyokwale, mama yako sijui alinifanyia. Nikamwambia we, hata mimi nina mke wangu. Tusiwahi ongea za wake zetu, tuongee za baba na mtoto. Aliye na mutumia yoyo haha. Na nikamwambia sijawahi kuambia za mke wa, kwa hivyo nawe za wako usiwahi niambia. Huyo ni mama yangu na ni mke wako, ni mimi ninamship. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wapendwa, nataka kusema nini? Unity ni kitu cha maana sana. Na watu wakiwa na umoja. Sasa tulipoita baba, tulimleta mpaka Kinangop kwa mama yangu. Na mama yangu ni mkali, maana ukumbuka vile alimfanyia. Lazima nikae karibu na baba kwa ajili ya chochote chaweza kutokea. Bwana asifiwe. Na mahali mama yangu amejenga sio mchanga wa baba, ni sisi tumemnunulia. Kwa hivyo analiga sana, maana ako kwa baba anaweza pata chochote. Tulikaa chini tukaanza kuongea. Wakasema nataka nikuonyeshe maana ya unity. Wakasema hapana, twende mwaka huo mwingine tarehe fulani, twende mwezi fulani. Nikamwambia, wakalipomaliza wote kuongea, nikawauliza kwani kwenda kwa kina mama kunahitajika kitu kama nini? Wakasema 120,000. Kaambia 120. Praise the name of the Lord. Nikawaambia my people, we are blessed. Hallelujah. Kawaambia mwezi huu mwingine tarehe 6 ndio tutaenda kupeleka hizo pesa. Wote tukachukua 120,000. Hakuna mtu hana pesa kwetu. Baada ya kuwaombea tulizigawanya hapo. Tulipogawana hata walisema ni hizi tu. Praise the name of the Lord. Tukasema tutaenda. Mama yetu mdogo anakaa Murang'a, alipoambiwa vile tumepanga akasema hata yeye atatoa buzi moja. Mama yangu akagoroa. Mnaona kiodo? Imagine mnainuliwa to the level hakuna mtu anayewapinga. Chochote mnachopitiza, hata yeye anasema ya kwamba hata mimi niko wapi? Wacha niweke buzi yangu hapo. Na akauliza kama anaweza pewa ruhusa waende pamoja wakapeleke mahali. Bwana asifiwe. Halo. Sasa kulingana na vile najua mama yangu, hata wewe huwezi kubali, hata siwezi kubali waende pamoja. Pale Kabarnet hawezi wakapita hapo, maana mamangu familia yao iko Hispania pale Silali, kwa mpaka wa Tanzania na Kenya iko hapo. Zamani walikuwa nakaa Mwanza, halafu sasa wakasogea wakaja hapo kwenye mpaka. Nilikubali tu waende na baba, na walipoenda na baba wakamaliza mambo yote. Halafu kesho yake baba akamwambia, Sasa kwa maana nimetoa kila kitu, tulikata keki ya Ukikuyu, tulifanya nini, wewe ni mke wangu, tafadhali nipanguzie hiyo kiatu nivae. Mama ate? Praise the name of the Lord. Lakini nataka kusema nini? Unity yetu kama familia imetusaidia kuyafanya mambo kwa njia ya urahisi. Tafadhali jielewe. Jua nafasi yako kwa familia yako. Jua nafasi yako hata kwa kanisa la Bwana. Usikae tu, jua nafasi yako. Praise the name of the Lord. Geukia mwenzako mwambie, please jua nafasi yako. Mwambie na ucheze mahali pako. Mwambie simama mahali palipo pako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kaa sasa ninaonanga, wacha nitumie tena hawa rafiki zangu. Huyu Thomas mama, huyu ni mzuri sana kwa mipango huyu. Naye huyu ni mzuri sana kwa maombi. Lakini kwa mipango haingiangi, maana yeye hukasirika haraka. Na akikasirika, hata kama mchele ilikuwa karibu kuiva, anaweza akaimwaga kuku ikule, nyinyi msiku. Masedi anaweza elezea vizuri kuniliko mimi. Bwana asifiwe. But kwa maombi John ni namba 1. Kwa hivyo wakiwa na kitu kwa familia, yeye anaambia Toma, wewe enda usimamie. Na kila kitu kinakuwa sawa. Na nima project iria ciothe Joy ciare ndiye ndaigua John athiĩte kũrũgamĩrĩra any project, lakini ni mzuri kwa maombi. John ni ndaria mata mũthũngũ.
Ti ũhoro wa ma.
Mnaweza mkaketi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo elewa na uelewe wewe unaweza ukafanya nini kwa ile sehemu yako. Tafadhali simama. Tuko pamoja. Kama unanisikia, pigia Yesu makofi mazuri. Haya, nimalize na kusema hivi. Mungu hana shida. Familia zetu zitatokea na sisi tutatokea. Lakini lazima tusimame kwenye nafasi zetu. Wagesi, usichoke. Simama kwenye nafasi yako. I know you are intercessor in your family. Simama kwenye nafasi yako Wangeshi, usichoke. Mama Esther hata sijui naweza sema ni nani kwao. Maana huyu ni kama kila kitu. Anaweza tumika kijiko, ni kikombe, ni sahani, ni sufuria, huyu ni vyote. Simama mahali palipo pako. Dada yangu Maggie, usiwahi choka. Simama mahali palipo pako. Pastor Ben, neno la leo ni tusimame mahali palipo petu kwa familia zetu. Na tumeangalia Warumi 1. Paul anajijua ameitwa kufanya nini kwa kazi ya Mungu. Hata kama aliitwa akiwa wa mwisho, alisimama na akafanya hivyo. Amen. Kama umeshika kitu, nifanyie hivyo. Hallelujah. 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 Utasimama. Utasimama kwenye pengo lako. Na wewe ninataka nikwambie, before mwaka huu uishe, aki utaangalia your family na utafurahia. Bwana asifiwe. Hautawatafuta sana wewe, lakini wengine itabidi wakutafute. Amen. Muongee mambo yawe sawa na mtasaidiana. Wapendwa, tutatokea in Jesus name. Sasa hii inahitaji maombi ama inahitaji hatua? Inahitaji nini? Kama inahitaji hatua, haihitaji maombi. Nimefikisha hapo. Mungu awabariki. Na mtu wa kamera aondoe kamera. Amen.